Wakuu, mimi kijana wenu nimekuja mbele yenu, ninaomba mnisaidie. Kuna binti amenipokonya furaha yangu kwa mtu ninayempenda, ninaomba msaada wenu.
Tumekusikia na tutakusaidia. Sasa basi, nyosha mikono yako mbele.
Timua.
Hivyo tu utafanyaje sasa?
Vipi sasa kuhusu zile issue zetu? Utakuwa unafanya mtaani au utakuwa unafanya guest?
Zile mishe zetu, mishe zetu zinaendelea kama kawaida, sisi tunahamishia guest.
Hapo umetisha mwanangu. Yaani sikuwaza sana kama utafikiria hilo swala. Leo ni unyama sana.
Sema nini mwanangu? Yeah. Juzi nilikuwa guest nimekiwasha kinoma mwanangu.
Wewe tena. Utakuja ufe juu ya kiuno mwanangu.
Wadogo nimemchakaza mwanangu, katoka kwanza pale anachechemea mwanangu. Kachoka elewi.
Mume wangu, mume wangu. Kwa nini unanitia aibu lakini mume wangu? Hebu ona majirani huko wanavyonitizama. Hebu ona na hili shati lako hili. Mimi hiki kishati sikipendi. Kishati kama cha mtoto mdogo hiki kweli mume wangu. Kwa unafanya hivyo lakini mume wangu unanitia aibu mwenzio. Hebu amka huko.
Yani.
Kana na nini huyo?
Achana nayo, mimi mwenyewe hata sielewi.
Nitakomesha nyinyi. Hey.
Achana naye. Tuondoke zetu basi.
Mrembo, mambo?
Poa, niambie.
Fresh, vipi? Mbona uko hapa mwenyewe afu?
Hamna, ndo mazingira ya kwetu haya, tushazoea.
Oh, kumbe hapa ni nyumbani.
Hapana, nimekuja tu kupunga upepo.
Ah. Sasa unajua nini mbombe?
Nakusikiza.
Unajua mimi natoka kule nikaona kama kuna piskali imekaa pale, sasa nikasema nisogee mazingira karibu hapa. Nipe hata namba mshikaji wangu, unasemaje?
Sawa, okay, leta.
Lengo ya dawa hii inayoitia humu kwenda kumwekea mume wangu akakoge, yani chochote nitakachokiongea anisikilize, na chochote nitakachokitaka anisikilize mimi, asimsikilize mtu yoyote, na asione mawala wote kwa nje, anione mimi tu. Yani nataka nimweke katika mkono.
Shem.
Oh.
Blaza Komba nimemkuta ndani?
Ah, Komba hayupo.
Ah, mimi nilikuwa namuulizia, akija basi utamwambia kwa nilikuja.
Ah, sawa. Lakini Shem.
Sasa hapa mchumba umetisha. Takucheki basi mida fulani ya saa moja saa moja hivi.
Hapo.
Naam.
Hivyo umefika muda gani hapa?
Nimefika sasa hivi tu, sio muda. Kuna shida kwani?
Ah, hamna.
Ah, sasa mimi naenda.
Ila mjanaume mwingine inakuja kuharibu dawa za watu tu. Hivyo hajasikia, hajafika kweli. Maka nimeona. Huyo atanitawala. Ngoja. Komba. Nakupelekea maji chooni. Mimi kijana wenu nimekuja mbele yenu. Ninaomba mnisaidie. Kuna binti amenipokonya furaha yangu kwa mtu ninayempenda. Ninaomba msaada wenu.
Tumekusikia na tutakusaidia. Sasa basi. Nyosha mikono yako mbele.
Halo baby. Nimekumisi jamani, mpenzi wangu. Natamani leo tuonane jamani. Halo. Halo.
Nazi hiyo unatakiwa kwenda kuvunja njia panda saa 7 mchana. Unatakiwa kufuata masharti. Jambo lako linaweza kuwa sawa. Nadhani umeelewa.
Ndio, ndio mkuu.
Unaweza kwenda.
Vipi baby? Au umetulia zako unaangalia tamthilia kwa raha zako.
Hivi unanichukuliaje mimi?
Kuna nini baby?
Hii namba ya nani?
Wewe ni mfanyakazi mwenzangu.
Mfanyakazi mwenzio? Na hichi ni nini? Nakuuliza, na hichi ni nini?
Lakini baby, wewe Odo. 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 Baby. Wewe Odo. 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 Mungu wangu shaka. Odo, baby. Amka basi. Oh, akija mwanangu afadhali nimekuta mwanangu ile demu ya siku ile mwanangu. Twende ukanisaidie mwanangu.
Shida nini?
Shemeji yako twende ukanisaidie.
Tulia kwanza unielekeze vizuri.
Oh, mwanangu wewe shida nini mwanangu, twende ukanisaidie mwanangu.
Wewe ushaanza kuchanganyikiwa nini? Boss kuelewi. Huyu jamaa vipi huyu? Mbona kama ashaanza kumvuruga mapenzi huyu jamaa? Mbona simuelewi? Ishaanza kuwa shida hii. Maana sio kawaida kabisa yani. Da.
Pole sana. Shika nikuletee zawadi. Achukua, achukua, achukua. Umefanana sana na mama yangu. Mama yangu ametoweka, ameacha kwenye kipindi kigumu. Natamani ungekuwa mlezi wangu, lakini kwa hali uliyokuwa nayo haiwezekani. Pole sana. Mungu atakusaidia. Hiyo kwa ajili yako wewe kula.